Niko na shabiki wa Young African Captain Kizinga JR. Bana, kubwa zaidi ni ya kimichezo. Mchezo ambao unatazama zaidi ambao mchezo huo ni Juni tarehe 15 ambao ni Simba Sport Club dhidi ya Young African. Niko na shabiki wa Yanga hapa kuongea zaidi kuelekea katika mchezo huu ambao wenyewe wanasema hawachezi. Bana, kwema?
Safi, mambo vipi?
Bana, nashukuru Mungu.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi tuko safi na salama.
Bana, dabi tarehe 15 Juni. Nyie kama wana Yanga kauli yenu bado hamchezi au labda mmebadili tena maamuzi?
Kwanza tuseme kitu kimoja. Msimamo wa klabu, msimamo wa taasisi ndio msimamo wa wanayanga wote. Sisi kauli yetu ni moja, hatuchezi. Na hatuchezi kwa sababu wao hawakuwa na uhitaji wa hiyo mechi. Kama wao hawakuwa na uhitaji wa hiyo mechi, nani aingie kucheza? Sisi hatuchezi. She, Dar es Salaam Young Africans anapocheza na Simba, Simba anajiandaa, Yanga anajiandaa. Tumefanya maandalizi makubwa mno kwa ajili ya kumuua Simba Sports Club kama ilivyo ada. Maandalizi makubwa tuliyoyafanya sisi, wametufanyia uhuni, wametukimbia, wameungana na Simba kukimbia mara baada ya kuona kwamba kipigo kitakuwa cha mbwa mwizi, wamekimbia.
Kwamba Simba walikimbia mechi.
Wamekimbia mechi hadharani mchana kweupe. Shehe, ngoja nikwambie kitu kimoja. Lini Simba na Yanga wakafanya mazoezi Benjamin Mkapa? Watanzania wanatakiwa wajue Simba na Yanga hawana desturi ya kufanya mazoezi Benjamin Mkapa. Simba anakwenda Zanzibar, Yanga anakwenda Bagamoyo. Toka zamani. Zanzibar mmoja atakwenda Gombani, mwingine atabaki pale. Si umenielewa? Mmoja atakwenda Pemba, mwingine atabaki pale. Ndivyo ilivyokuwa toka zamani, lakini wote wakirudi wanakwenda uwanjani. Hakuna desturi ya Yanga na Simba kwenda uwanjani pale Benjamin Mkapa kwamba kwa sababu kuna kanuni ndio ukafanya mazoezi. Wale Simba walikwenda katika mpango mkakati wa kuvuruga mechi, na Watanzania wanatakiwa wajue kikao cha asubuhi kilichowakutanisha Simba na Yanga. Simba alitakiwa kutoa taarifa pale juu ya kwenda kufanya mazoezi. Simba amekwenda pale kama mvamizi. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa wajue, na mimi nilisema miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kushtakiwa na kushikwa kwamba ni wavurugaji walioharibu katika ule mchezo pamoja na Simba. Lakini unaficha haya madhara ya kuficha ficha vitu, kitakachokuja kuwaumbua ni kitu kibaya mno kwenye mpira wetu. Kwa hiyo wasijifiche, waende hadharani waseme Simba pamoja na viongozi wa bodi ya ligi na TFF wameshirikiana kukimbia katika ule mchezo. Kama umetukimbia saizi unataka nini? Unataka mechi? Taarifa nilizozipata mimi za kwangu binafsi, Simba alikuwa na majeruhi takriban watano. Wakaona kukutana na Aziz Ki ambaye amevurugwa, yeye akikutana na Yanga akili yake imevurugwa. Kukutana na Pacome Zouzoua wa moto, kukutana na Clement Mzize, Yanga ina wauaji takriban watano. Akikukosa Maxi Mpia Nzengeli, atakupata Prince Dube, atakupitia Pacome. Watu sisi tuna majeruhi, sio kweli. Tutengeneze mpango mkakati. Kwa hiyo hiyo mechi waliikimbia wao kwa makusudi mazima, wanashindwa tu kuambia Watanzania, lakini ukweli uko hivyo, walikimbia. Hakuna siku hata moja katika sheria za mpira mtu akikuzuia wewe kufanya mazoezi usilete timu uwanjani. Hakuna sheria hiyo duniani. Hiyo ni katika sheria na kanuni. Hawana ushahidi wa moja kwa moja kwamba Yanga ndo waliwazuia Simba wasiingie kufanya mazoezi. Tukiwauliza wakati huo viongozi wa Yanga wako kwenye maandalizi ya mechi, wakati huo wachezaji wa Yanga wako kambini. Niambie wewe ni kiongozi gani wa Yanga uliyemuona pale Benjamin Mkapa anawazuia Simba wasiingie uwanjani? Simba katika barua yao wanasema kwamba mara baada ya kufika Benjamin Mkapa wamezuiliwa kufanya mazoezi na meneja wa uwanja. Meneja wa uwanja akishirikiana na mabaunsa wa Yanga ndio waliowazuia Simba kufanya mazoezi. Nikuulize wewe swali, Yanga wanawaajiriwa wanaoitwa mabaunsa? Hakuna waajiri wanaoitwa mabaunsa. Kwa hiyo unatuonea. Tumegundua hakuna haki inayotendeka kwenye mpira wa nchi hii. Na hilo jambo ukawaambia Watanzania. Ipo siku wale ambao hawaamini watakuja kutuamini kile tunachokuwa tunakisimamia sisi. Nenda kaangalie leo hii. Tunapiga kelele kuhusiana na marefari. Tunapiga kelele kuhusiana na vitendo viovu wanavyovifanya mashabiki wa Simba na viongozi wao. Leo hii nenda kaangalie mchezo wa Simba na Singida Black Star. Refari aliyevuruga leo hii kapewa adhabu tayari, kafungiwa miezi 3. Hii ni dawa. Tunawaambia wamemfungia ili sasi.
Yale tuliyokuwa tunalalamika sisi, ushahidi wake huu hapa. Mchezo wa Simba na Namungo ni mchezo ambao refari amefanya mchezo ukawa mbaya mbaya kuwahi kutokea. Katoa penalti nyingi za ajabu. Refari huyo huyo ametoa kadi nyekundu ambayo imeenda kufutwa. Nyinyi kama bodi ya ligi umeona kabisa, umeona wazi wazi kwamba refari alichokifanya amevurunda, katoa kadi mmeifuta, kwa nini msimfungie? Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF wanaongoza kufuga watu ambao wanatuharibia mpira wa nchi. Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja, bodi ya ligi na TFF, hatuna nia mbaya kabisa na nyinyi, tunaheshimu mamlaka, lakini pale ambapo mnaamua kutoka nje ya utaratibu wa mpira, hatutakuwa na msalia mtume dhidi ya hili. Na niwaambie kabisa ukweli wa wazi, msimamo wa Yanga ni mkubwa mno. Kama mko tayari kuharibu mpira wa nchi yetu, wapeni Simba pointi 3. Wapeni Simba pointi 3. Sisi hatuendi pale, sisi uwanjani.
Sasa huoni kama Young African siku hiyo hatoleta timu kwamba utakutana na rungu zito ambao ni adhabu kali kutoka katika uongozi wa ligi yetu?
Hakuna adhabu yoyote watakayotupatia sisi. Na kuambia ukweli, sisi hatupeleki timu tarehe 15. Tarehe 15 tuna safari kwenda Rwanda.
Kizinga.
Ndio nakwambia sisi tutakuwa tupo Rwanda pale. Tumealikwa kwenye uwanja mzuri na uwanja bora Mahoro pale Rwanda. Tutakuwa tunacheza na Rayon Sports kutoka pale Kigali Rwanda. Wakati sisi tunapanda ndege tunakwenda Rwanda na viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans chini ya Engineer Hersi, mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel, mjomba Ali Shaban Kamwe tayari ametuhakikishia mashabiki wa Yanga influencer, tunakwenda sisi Rwanda, tunapanda ndege. Wakati mashabiki wa Yanga sisi tunapanda ndege kwenda Rwanda, mashabiki wa Simba wanapanda daladala kwa shilingi 600 wanakwenda Benjamin Mkapa kuzurura. Si unanielewa? Kawaambie hii ndio Yanga ambayo ina upendo kwa wachezaji, viongozi mpaka na mashabiki wake. Sisi hao tunakamata ndege tunakwenda Rwanda. Si umeelewa? Wakati sisi tunakwea pipa, wao wanapanda daladala Makumbusho mpaka Benjamin Mkapa kwa shilingi 600. Wakina Mandala wezi wa simu hao wanakwenda pale. Sisi hao Rwanda. Kwa hiyo wakae wakijua usifanye maandalizi yana yoyote, hutakuwa na mchezo. Na mashabiki msitoke hapa mkaenda Benjamin Mkapa. Unaenda kufanya nini wakati Yanga haipo?
Sasa dabi ipo Kizinga.
Na ili wajue tunaposafiri sisi kwenda Rwanda ndio watajua kweli dabi hamna. Sasa sijui nani ataenda pale. Na taarifa nilizonazo, meneja hatofungua uwanja ule. Hakuna mtu kuingia ndani mule, anaingia kufanya nini?
Sasa kapata nanelu ruhusa nani kwamba asifungue nanelu uwanja siku hiyo ya mechi?
Hawezi kufungua kwa sababu aliyekwambia wewe usiende uwanjani umeitwa kwenda. Saa hizi unataka uende wapi? Unajua mpira wa nchi yetu kuna wakati lazima viongozi wajue. Tofautisha kazi na mapenzi yako binafsi, unaharibu kazi. Nimeyapenda sana maneno ya Arajiga. Arajiga ni refari ambaye anatuheshimisha sana Tanzania. Refari wa CAF. Kuna maneno kazungumza mazuri sana. Amesema refari, kazi yako ukiifanya kwa uweledi, kwa uaminifu, itakufikisha mbali, utapata heshima, utaheshimika na kazi yako itakuwa mzuri, watu watakupenda. Lakini ukiifanya chini ya viwango na kwa kutokuwa na uaminifu, itakushusha hadhi na heshima. Ndio haya wanaoyafanya hawa wakina Jeff Smart, Kefa Kayombo, Ali Sasi. Wajitokeze hadharani waseme nini wanapewa. Hawana ndoto hawa, marefari hawa hawana ndoto hawa.
Kwamba kuna vitu marefa wanapewa katika kuchezesha mechi.
Ndio, mimi naamini kabisa Ali Sasi ni refari mzuri sana akiamua kusimama hivi. Kefa Kayombo, Smart, wakina Kayoko, wote hao ni marefari wazuri sana ambao tunao. Lakini wakiamua kusimamia haki na sheria vizuri kwamba Yanga afungwe, Simba afungwe kwa uwezo. Kaka, mbona safi. Amechezesha mchezo wa Arajiga wa Yanga na Azam. Yanga tukafungwa goli moja. Unakumbuka? Kuna mwana Yanga alilalamika. Wote wamekubali. Tumekubali kupoteza kwa sababu tumekutana na changamoto. Tumekutana na wenzetu walikuwa bora kwa wakati huo. Tunacheza sisi na Tabora. Tunavumilia maumivu, tunafungwa goli 3-1. Nani aliyekataa zile goli? Hakuna aliyekataa. Tumefungwa kwa halali kabisa. Safi, 3 za mkwezi tumekula. Hakuna aliyelalamika. We nani unakataa kufungwa wewe?
We nani alisasi unaharibu mchezo? So wanadondosha ndani ya 18 mara mbili unaweka mfukoni. Hutufai. Huyu anamfungia miezi mitatu ya nini? Waongo. Unamfungia Elisasi miezi mitatu. Miezi mitatu hiyo vipi? Na kati saa hizi tunamaliza ligi bado mechi mbili. Tunakwenda mapumziko. Miezi mitatu inaisha, tuna ligi imeanza. Sasa unaona umemfungia au mnatudanganya? Ah, majamaa bana hawa, majamaa hawa. Waongo.
Sasa katika mchezo ule ambao Simba Sport Club alipigwa goli 3, ambaye refa alikuwa Arajiga, alipigwa goli 3 dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo uliopita Simba alishinda. Nini kilichopelekea Simba kupoteza mchezo huu hapa ambao ni wa kombe la CRDB na kushinda ule mchezo, kwamba ni ubora wa Singida Black Stars au
Singida ni bora kuliko Simba. Wapenzi wote wa mpira walioutazama mpira ule wa Simba na Singida hapo KMC waliona ubora wa Singida. Singida alideserve kushinda ile mechi kwa sababu alipata nafasi tatu za wazi. Sio nafasi tu tatu za wazi. Clear penalty. Referee ikawadhulumu. Yaani mimi nilihesabu kabisa Singida ameshinda goli 3-1 pale KMC kwa sababu kunyimwa penalty tatu, zile goli kabisa zile. Kwa hiyo Simba alikuwa anakufa tatu pale, alikuwa anakufa tatu wapi? Kwa hiyo kutokana na referee kuamua tu kuibeba Simba, ndio maana unaona pale Singida hakushinda. Na mimi nikwambie ni aibu, waache viongozi kutupangia marefari wenye maagizo. Nenda kaangalia ile mechi. Tumepata bahati nzuri, mgeni amekuja. Profesa Nabi alikuwepo pale jukwani, ulimuona wewe. Nabi amesikitika, anasema sijapenda kilichotokea uwanjani, nimekuja kwa ajili ya kuangalia burudani, lakini kilichotokea kwa maamuzi ya refari ya kuwadhulumu watu haki zao, sijapenda, sija enjoy soka. Umeelewa? Watu wanajiandaa shehe. Angalia, kuna watu wanafanya maandalizi yao makubwa, maskini ya Mungu, kuna watu wamepigwa pini hawaongei. Azam mko wapi nyinyi, ongeeni. Azam Media waongei, maskini ya Mungu. Wamefanya maandalizi ya hela nyingi sana kwenye maandalizi ya dabi ya tarehe 8. Wamekula hasara. NBC mwenye ligi yake kafanya maandalizi makubwa sana lakini kaingizwa hasara. Saa hizi unawaambia Azam msichukue matangazo ya hatuchezi. Acheni, kwani msipochukua ndo hatuvai? Tunavaa. Haya, Azam msichukue, sijui tangazeni, sijui vina hivi na hivi. Mtangaze vitu gani? Tangaza uone kama ingieni hasara kwa mara ya pili. Uone kama kuna mtu atakuja ataleta timu.
mbona tayari wanatangaza dabi ipo pale pale.
Wanatangaza tu kwa sababu wameambiwa watangaze. Nani ataenda pale? Shesi hatuendi pale Benjamin Mkapa. Tunakwea pipa shehe.
Zinga simtumie tu busara.
Kizinga nakwea pipa, naenda zangu Rwanda. Amahoro. Hey. Naenda kuongea na Wanyarwanda. Iwe uraho ngaho ndanga ndakomeye gose. Urawige imbaraga zose egwe huko. Hatuendi sisi Benjamin Mkapa. Asitokee mtu yoyote akawa na matumaini kwamba kuna dabi. Shehe, mtuelewe. Yanga tuna misimamo mikali kama Al-Qaeda. Shehe, sio Al-Qaeda tu, M23. Unajua M23? Waasi kutoka Kongo huko Kiru ndo sisi hapa. Misimamo yetu kama waasi. M23. Hatupeleki timu pale. Wewe unawajua, unawasikia Yanga wewe. Kawaulize wazee wa zamani wale. Mtu mmoja anaitwa Mchunga. Anataka kungolewa meno pale kwa kuleta upuuzi pale Yanga. Watu wamejiandaa kwenda kuchoma nyumba. Akakimbia, watu wanafika pale wakuta askari. Kundi la watu wengi. Lengo tunataka tumchome moto ule mzee kwa kwenda kinyume na taratibu za Yanga. Sasa Engineer Hersi anawajua viongozi wa Yanga wa matawi. Anawajua watu wa Yanga wenyewe anawajua vizuri tu. Anajua kabisa kwamba hapa nikifanya tofauti na matakwa yao nimeisha. Kwa hiyo makubaliano ya viongozi na sisi wanachama, msimamo wetu ni huu. Hatupeleki timu kwa maslahi ya mpira wetu wa nchi. Kaka, tuacheni. Hii vita ni ya kwetu na bodi ya ligi na TFF, tuna jambo nao hawa. Tuacheni, kaeni pembeni. Tupo kwa ajili ya kuunyosha mpira wa nchi. Na waache. Taarifa zenu tunazo viongozi wa bodi ya ligi.
Taarifa gani?
Tuna taarifa kwamba wanawasumbua viongozi wa Yanga.
Ili
Tunawapa onyo viongozi wa bodi ya ligi na TFF, acheni kuwasumbua viongozi wa Yanga. Muda wote mnawasumbua. Waje wakae chini wazungumze, mechi ichezwe. Acheni, mnajisumbua. Mmeshaambiwa option ni mbili tu. Chukua pointi tatu tupe sisi kwa sababu tulileta timu, au viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru. Hiyo ndio option ambayo ipo. Sawa. Kwa hiyo tunawaambia acheni kuwasumbua viongozi wa Yanga. Engineer Hersi amepata mwaliko akiwa kama rais Akiwa kama rais wa vilabu vyote barani Afrika, sawa, anapata mwaliko kutoka kwa rais wa vilabu vyote barani Ulaya. Rais wa PSG anamwalika Engineer Hersi. Wakati Engineer Hersi anapata mwaliko anakwenda Munich Bayern kule kwenda kuiangalia fainali ya UEFA. Mangungu yupo nyumbani anasoma magazeti ya Tanzania, ya Mwananchi, ya nini, anasoma nyumbani. Muacheni, acheni kumsumbua. Hii tabu mmeitafuta wenyewe kwa kutaka kumbeba mtu. Na tukiwaambia Watanzania macho yenu yanaona. Simba saizi angekuwa yuko nafasi ya tatu. Amebebwa sana.
Kivipi?
Kama sio hao marefali kumfikisha hapa, Simba alikuwa nafasi ya tatu. Mimi nakwambia shehe. Kuna mechi ya Azam Zanzibar pale. Kabebwa Simba. Ile ilikuwa sare. Umeelewa? Kuna mechi ya Simba na Mashujaa hapa ilikuwa ni sare. Simba na Mashujaa Kigoma ilikuwa ni sare. Umeelewa? Rizi hiyo ilikuwa sare. Si umeelewa? Mechi nyingi alikuwa anakufa Simba mechi zingine hapa. Mechi ya Simba na JKT ile ngoma ilikuwa sare. Refari anakuja kuwapa penalti dakika za jioni. Fana udhubika mishururi. Ah, watu hao jamani, hawa hawa. Mnawabeba watu ambao hawana uwezo. Mnapeleka wapi? Haya, angalieni aibu imewashika. Jitu hilo linabebwa kilo 800 linabebwa na mtandio wa dela, limedondoka chini. Kila kikombe chali.
Sasa Kizinga, umesema kwamba wewe uchezi na mchezo huo ambao ni wa dabi na bado unahitaji ubingwa. Mmebakisha michezo mitatu ambao ni wapinzani Simba na Yanga. Mchezo huo ambao ndo unatakiwa uchezwe ili mechi zikamilike ya ligi kuu ili Yanga upate ubingwa. Itakuwaje kupata ubingwa wakati mechi hiyo hauchezi?
Hatuna mechi tatu ndugu yangu. Tuna mechi mbili, Tanzania Prisons, Dodoma Jiji. Labda wewe nikuulize, sababu zipi za msingi zilizofanya sisi tarehe 8 tumepeleka timu pale watu hawakuja? Kwa nini hawakuja?
Mliwazuia Kizinga
Tuliwazuia kufanya nini?
kufanya mazoezi.
Nani aliyewazuia uliyemuona pale? Kiongozi wa Yanga nani? Arafati, Ibrahim Samuel, Ali Kamwe, engineer. Wakina nani? Tuliwatuma wakina nani? Ngoja nikwambie kitu kimoja, na ili Watanzania wanatakiwa walijue kwa umakini zaidi. Sababu walizozisema wao, walisema hivi kwamba tunafanya uchunguzi, na wamefanya uchunguzi. Wakasema kumebainika kwamba kulikuwa kuna vitendo vya rushwa. Sawa? Pili, kulikuwa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Swali tunalokuuliza wewe saizi hapa, ni nani mwenye dhamana ya kusimamia vitendo vya rushwa? Yaani mwenye kuchunguza vitendo vya rushwa ni nani? TAKUKURU. TAKUKURU walikuwepo pale. TAKUKURU wametoa majibu kwa kile walichokichunguza. Vyombo vya usalama, ulinzi na usalama, si ndio vyenye mamlaka ya kufanya kuchunguza ulinzi na usalama? Chini ya Kamanda Muliro wametoa tamko kwamba wamechunguza lile jambo la Benjamin Mkapa. Hawajatoa. Shehe, hii nchi ngumu sana. Si tunajua kama mnavyojua nyinyi. Hakuna mechi. Wataeleza hawa. Mimi nakwambia hii ngoma iacheni hivi hivi. Watatueleza bodi ya ligi. Yaani hawa tunao mpaka watapike dagaa.
Sasa Kizinga, hapo wewe umebaki na msimamo wako hatuchezi nao, bodi ya ligi wakabaki na msimamo wao kwamba dabi ipo pale pale. Hiyo tarehe 15 unahisi nini kitatokea?
Kitakachotokea tarehe 15 ni Simba kupeleka timu uwanjani kama tulivyopeleka sisi. Walikula unyoya na sisi tunakula unyoya. Tena unyoya wetu ni wa kupanda ndege kwenda wapi? Rwanda. Wao wanakula unyoya wanaenda pale, sisi tunakula unyoya tunaenda juu huko. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania, hili sakata liacheni hivi hivi. Kuna mtu anatakiwa kuumbuka. Na tumewaambia sisi hatupeleki timu na pointi 3 wa mkati. Mkikata pointi 3, goma linakwenda mahakamani, FIFA wanapata taarifa. Wakipata taarifa FIFA tunafungiwa. Hata chani haichezwi hapo. Chani hakuna hapo, mimi nakwambia. Tunakwambiaje?
Sasa uone Kizinga.
Hata chani haitachezwa hapa. Kwa sababu ya hawa watoto wadogo hawa wanatuharibia mpira wetu hawa. Fukuza. Tunahitaji watu makini. Tunamkumbuka mpaka mzee wetu Tenga. Tenga alikuwa anaongoza amenyoka, hana makando kando. Na mimi nikwambie siri nayokuibia. Alichukuliwa Ali Mayai Tembele akawekwa pale kama mkurugenzi. Alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kuja kuokoa mpira wa nchi yetu hii. Lakini kuna figisu zilifanyika, Ali Mayai katolewa akapelekwa sijui TANESCO huko. Ali Mayai unampeleka TANESCO kufanya nini? Mtu wa mpira ukampeleka TANESCO. Anaenda kutupimia mita. Mama jamaa bana hao. Cha kumalizia, wewe shabiki wa Yanga wewe hapo wewe. Wewe ambaye unafurahia Pacome akipiga chenga, Clement Mzize akiweka kamba moja la hatari.
Wewe unayeshangilia saizi unaona makolo anavyohangaika, unafurahi. Kata kadi yako ya wanachama. Kata kadi yako ya wanachama. Kama unayo, lipa ada. Kinachokuja kutokea barani zito, niamini mimi nakwambia. Umeelewa? Una juu Soa. Una juu kule Soa. Winga Pacome, winga Maxi Mpia Nzengeli, si ndio? Juu pale namba 8 una Daktari Alidi Aucho. Sawa? Namba 10 pale una Feitoto. Oya bana wewe.
Toto.
Ndio nakwambia. Nakwambia hicho kikosi hatari. Kata kadi yako. Mimi nakwambia hivi, Feitoto asipokuja kucheza Yanga pale msimu huu, sio anavyonengeneka, asipokipiga pale Yanga Feitoto, ofisini kwangu unapajua na laptop kubwa ile, umeiona ile laptop inahifadhi siri zote za Simba kufungwa. Simba tunapokuwa tunamtandika siri zote ziko pale, michoro, ramani, kila kitu ziko pale, mauaji yote ya Simba yako mule. Njoo uchukue ile laptop ichome moto. Laptop ambayo naitegemea kwenye maisha yangu nimenunuliwa na kiongozi wa Yanga Ibrahim Samuel, mkurugenzi mjomba, kaninunulia. Njoo ichome moto.
Bana, nashukuru sana.
Asante sana.